Watu wakipigwa, wakipatikana wapigwe kwa mguu. Si alisema hivyo? Na Koech naye akasema hata haifai kuwa hivyo, wanafaa kupigwa wauawe. Yaani they are supposed to be shot kwa kichwa, wafanye nini? In 2017, the Supreme Court of this country ilifanya death sentence to be unconstitutional. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? Wakati unapiga mtu risasi unamuua, even when today tunapata mtu ameuawa ama ameuana, tumepata mtu who has murdered, huyo mtu anapelekwa kotini, anahukumiwa na anapewa life sentence. Nobody's life should be taken. Tuko pamoja? Nobody's life should be done what? Should be taken. Na nikasikia Kasongo pia akisema hivi, Moi sijui alikuwa miaka ngapi, Kibaki amekuwa two terms, Uhuru amekuwa two terms. Kwa nini yeye Ruto asipewe two terms? The reason we are giving Ruto one term, number one, salary ya Wakenya amekula yote. That's number one. Number two, ameua vijana wetu. Ni ukweli si ukweli? Number three, anapora Kenya yetu. Yeye anasema ya kwamba anataka ati pesa ifunguzwe, watu wasifanye mambo mingi, na yeye katika budget ya State House ameongeza na 116 billion. Hiyo ni uongo ama si uongo? Kasongo ni one term. Kasongo ni? Kasongo ni? Nyie ndiye nene ama my His Excellency Kalonzo Musyoka mumukunie kula kamwika mukunie. Nũndũ mwana kũtavya mũndũ mũtangia ni tina nyene ndo mũtavya ũndũ habari iko hii Kenya. Tumesikiza ground na sisi tumejipanga na sisi tutaendelea kutafuta marafiki. And 2027 Kasongo tunampeleka jioni, asubuhi. Na imwana isu sikwathangwa mao. Nũndũ makatuona metho na mũtwe. Nĩmo makasũvĩa polling station yitũ kura sitũ tikangewe. Tuko sawa sawa? Na.